Kushika bunduki kabisa.
Kwanza nilikuwa natetemeka, ndo siku ya kwanza naiona. Yani natetemeka. Nikaelekezwa tu mara moja. Nikapewa bunduki yenyewe tena 6 round za risasi sita ambayo ukipiga kama vile inazunguka. Ni ndogo tu. Yani ni ndogo tu fulani tu, mkononi inajaa. Kwa ndo hivyo nikapewa pale, nikaelekezwa, bwana, hii unaibinjua huku juu, unaibinjua, ukishaibinjua tu yani hapo ukishakiruhusu chemba tu huo kibinya tu risasi zinajua kutoka.
Yani hapo ndo kukoki sasa.
Yani hapo kukoki, yani kuna kidude chake fulani, yani kama yani kile chemba cha kwenye risasi, yani kile kimkebe cha risasi kinapokaa kwa hapa juu kuna kidude kama vile kinanga, kile kinanga unakibinjua tu kidogo, kwa ndo unakuwa umeiruhusu, yani risasi zinakuwa zinatoka.
Aise. Vipi kuhusiana na shabaha?
Haina haja ya shabaha, maana mtu huwezi ukampiga akiwa naemba, yani mtu sasa unamkabia karibu tu. Huwezi ukampiga mtu uko mbali, yani unakaribiana naye karibu. Maana ni maisha yale, yani ni kuwaiana, ni mtu akishakujua huyu adui umemtolea bunduki, mpige kweli, usimtanie. Maana ukimtania anakuua wewe.
Kwa yani haijalishi wewe muhimu tu ujue kukoki na kupiga. Maswala sijui ya shabaha nini nini.
Haina haja maswala ya shabaha.
Uzito wa kile wa hiyo silaha ni wa kawaida tu.
Ni wastani tu, maana bunduki zenyewe ni ndogo, yani uzito wake ni wa kawaida sana tu. Ni wa kawaida sana, huwezi ukapiga eti useme eti ikapea iende pembeni. Ukipiga kweli ukijua kabisa hapa mimi na make sure na make sure kweli. Ukipiga umepiga kweli.
Kwa maisha ya pale yalikuwa vipi? Maisha ya usela na kukutana na jamaa zako hao ambao mkao kwenye hizo harakati za dili haramu.
Ndio hivyo tena, nilikuwa naona ni kama vile yani ni kitu cha kawaida tena. Nishakutana na mbovu yangu, nishakutana na mwanangu tayari, tumekuwa wote, tumecheza wote. Kwa hiyo najihisi kama vile niko Bongo tena, kumbe niko nchi ya watu.
Unajiachia.
Najiachia, yani sasa ndio utukutu yani umetumbukia yani. Yani hapo ndo tuseme yani kichwa kama vile kina mafuta hatani, sielewi.
Yani kuna kauhuru fulani umekapata.
Yani hapo ndo sielewi, yani tayari yani nishaanza kuzoea, yani uniambii kitu. Ukivuta na mimi nakuvutia yani mapema tu. Kwa ndo hivyo. Dili pale zikapangwa nini pale, dili zikachongwa. Kwa ndo hivyo, kutokana na rafiki yangu pia alivyonipokea, lakini pia licha hivyo yeye mwenyewe pia ana watu wake pia wabaya, yani ni watu hatari nao pia. Yani ni watu wa front, yani watu wa mchomoko.
Okay.
Watu hatari eh. Kwa ndo hivyo. Lakini pia kutokana na licha ya hivyo kanikutanisha na watu pia tofauti tofauti, kwa nikawa najuana na watu pia tofauti tofauti. Watu wa dili za hatari. Kwa ndo hivyo, yani ndo mara yangu ya kwanza South Africa ndo naingia naenda kupiga wizi wa mchomoko. Tupo na gari fulani zinaitwa Gofu. Kweli bwana.
Na wewe ndo tukio lako la kwanza sasa.
Ndo tukio langu la kwanza tunaenda kuiba.
Aha, ilikuwaje hiyo?
Hiyo kila mtu ana bunduki yake. Ushaona, yani kuanzia dereva mpaka nyie watu watatu ambao mliokuwa kwenye gari yote mna bunduki, kila mtu ana bunduki yake. Na mmevaa mask, yani design kama hivi. Yani mtu anakuona macho tu. Yani hiyo siku kwanza tunaingia hiyo front. Yani tumeingia front, mmoja akabaki ndani ya gari ambaye ndo dereva akashika bunduki. Yani kwanza dereva lazima adumbukie chini, yani pale pale kwenye mskanio kwa chini anabonyea huku kashika bunduki na vioo vyote vimepanda. Ambao nyinyi sasa watu watatu mnatoka mnaingia front. Kwa
Yaani anabonyea kwamba ionekane gari haina mtu.
Ionekane haina mtu. Ushaona? Kwa wale watu watatu wote wanaingia ndani front. Na hapo simu lazima ziwepo walo walo.
Hapo mmeenda kuiba sehemu gani?
Hapo sasa kidogo tumetoka ni nje ya mji. Kuna sehemu fulani
Mmeenda kuiba kwenye nyumba, duka au kitu gani?
Kwenye nyumba. Kwenye nyumba tumeenda kuiba. Yaani kutoka pale Jobegi mpaka sisi tulipoenda kuiba ni mbali, yani sehemu ni mbali. Yani ni mbali, yani tuseme kama vile kwa hapa Morogoro jinsi tulipo, yani na kama vile sehemu kama vile yani tuseme unakaribia na tuseme kama Mikese Mikese au Kingolwira. Yani sehemu ambayo tunaenda kuiba ni mbali, yani sehemu hiyo ya location siwezi nikahitaji. Kwa ndo hivyo. Tumeenda bwana. Tumefika mpaka pale, watatu inabidi aingie front, dereva inabidi abaki, na hapo simu lazima ziwe Zinachekiana muda wote, kama bwana huku mchongo uko fresh fresh, geuza gari mapema ili mambo mengine ili kijapo haina haja mishangao. Kweli tukafika mpaka pale, tumeingia kwenye hilo jumba. Kwanza hiyo sehemu tuenda kuiba sehemu ya Uhindini, yani sehemu hiyo Wahindi wengi, Wahindi kibao. Ambao tumeingia kwenye mtaa wao ndo tumeenda kuiba. Sasa siku hiyo tulivyoenda Wahindi walikuwepo hawapo. Yani walikuwepo hawapo. Kwa nyumba ilikuwepo imepoza, niko pweke, yani pamepoza.
Utaratibu ni kwamba kama ambavyo mlikuwa mnafanya Bongo, mnachora ramani nyumba, ama nyinyi mliingia tu?
Kwanza licha hivyo, kuna rafiki yetu mmoja alishagi kutupa password, atuambia kuna sehemu fulani fulani kule bwana, ukienda sasa hivi fresh tu, Wahindi mida hiyo wanakuwepo na misa zao za kusalisali. Kwa nyumba nyingi zinakuwepo hazina watu. Kwa sisi tukaenda kama kwa kubahatisha, tukaingia na gia kama ya kupiga hodi. Na tukasema kama mtu akitokea ambaye ndo kama vile yani mtu yani akitushtukia tunamuua, tunampiga hata bunduki. Lakini pia tumebahatika, hamna mtu wote aliyetushtukia. Tumefika mpaka pale, tumevunja mlango, tumeingia mpaka ndani. Katika kuingia ndani tunaona tuchukue nini sasa hapa haraka haraka. Tukaona TV, hapana, TV ya nini sasa? Huu tena utakuwa kitoto, TV za nini? TV sawa ndio unachukua, lakini tena hapana, sasa hivi hatuhitaji TV, tusha improve. Tunataka tuchukue vitu vya bei ya gari. Tukakuta kuna picha kubwa ukutani, lile picha tukaling'oa tukalitupa chini. Kwenye lile picha ukutani, kwa pale pale yani upotundikia, ukivuta hivi, yani kama vile kuna kishelf fulani, ukivuta kuna madini, wameweka madini.
Bwana.
Bwana, tulichukua madini ninavyowaambia.
Wahindi hao.
Wahindi, tumepiga madini, tumekuta kama kuna kamba fulani hivi. Tumekuta kama kuna braceleti za mikononi, zote tumepita nazo. Hatujakaa sawa, tumeingia kuna chumba kingine, tumekuta miela, tumechukua. Wakati tunatoka sasa tunakutana na king'ola kinalia. Yani siku ndio ilikuwa kiama.
King'ola kwa maana sasa mmeshtukiwa ama mmeonekana?
Yani nyumba inapiga alamu. Mwenyewe ndo alikuwa anarudi kwa kashaona. South Africa ni king'ola kikishalia hivi na mwenyewe akishapiga basi mapolisi muda wote yani chapu tu washafika kama upepo, tofauti kama na Bongo.
Na hiyo ni kutokana na nini? Wingi wa matukio ama?
Kutokana na wingi wa matukio.
Polisi wa kule wako makini na kazi zao.
Kutokana na wingi wa matukio na wezi wa kule pia wako makini sana.
Polisi.
Mapolisi pia wako makini sana. Kwa ukimpigia straight yani chapu anakuja Kwa wakati.
kwa wakati.
Kwa ndo hivyo tuvona nilio pale. Tulivyotoka pale tunageuza gari sasa ndo tunaondoka. Bwana king'ola kinaita, yani kinaita hadi kinaita tena. Kwa inabidi sisi tukimbize gari chapu. Kwanza gari tupo wenyewe inakimbia gofu. GTIR inakimbia vibaya ninavyokuambia. Left hand so poa. Kwa ndio hivyo tuka escape tukafanikiwa kukimbia. Lakini pia hapo katika harakati za kukimbia tumeona kabisa ni hapa tukikimbia. Hapa si tunakimbia, hatuwezi tukakimbia na hizi bunduki, bunduki tumezitupa. Bunduki zote tumezitupa, hata kama tukikutana na mapolisi wakitukamata tusipate kesi ya bunduki na tupoteze ushahidi. Maana tena ukikamatwa umeenda kuiba tena una kesi nyingine, na umekamatwa na bunduki kesi nyingine. Kwa ndo hivyo tukapiga tukio lile kweli tukafanikiwa. Katika kufanikiwa tumegawana hela, mchongo sasa ukaja katika harakati za kuuza zile bidhaa zingine sasa. Tukafanikiwa napo pia tukaziuza. Lakini pia huku na huku kuna huku katika harakati za kukaa kaa tena, harakati zile zile za utafutaji tena, masaa kwenda mchomoko fronti kwenda kuibaiba. Siku hiyo bwana tukapanga tena plani nyingine.
Kwanza wakati huu mnapanga hizo plani, crew lenu ambao mko mkienda kuiba ni wote wa Bongo ama mmemix kidogo labda hawa nchi nyingine nchi nyingine?
Hapo bwana kidogo tulikuwa tumemix. Kwanza kuna dereva wetu mmoja alikuwa ni mtoto wa Kinigeria. Huyo Mnigeria anaendesha sana gari.
Huyo ndo mkali wa
Huyo ndo mkali wa magari wa Nigeria. Ila hapo katika crew tena lingine alikuwa na Mzambia mmoja, kuna Mzambia mmoja na Wabongo sisi pia tupo. Ila katika palatoni letu yani sisi yani ndio tunachagua nani anayetufaa. Kabila gani la nchi gani linalotufaa sisi ndio tunamuingiza kwenye kikosi kazi chetu. Kwa ndo hivyo yani ilikuwa inafikia stage yani ilikuwa tunapiga dili zingine yani kimya kimya yani kinyere no watu kujua.
Na dili zingine yani sometime za kuvunja maduka, mnaenda mnavunja maduka, yani vitasa au zile kufuli zikiona zinawasalimia nyewe wenyewe. Kutokana na vifaa vingi, utandawazi mwingi, kwa vitu vingi sana ni vya kufatua ili kufuli zifatuke ili muende muibe. Kwa unakuta ndo kama hivyo.
Hiyo tukio la pili ikoaje?
Tukio la pili bwana, hilo nakumbuka kuna ndugu yetu mmoja nakumbuka tumeenda kuiba, tulimuacha yeye yani hakurudi, alifariki.
Alikamatwa.
Alikamatwa, alipigwa bunduki.
Na polisi ama na hao wa raia ambao mmeenda kuwaibia?
Na raia tulioenda kuwaibia. Maana tulienda kuwaibia hao hao Wahindi tulienda kuwaibia, ila huo ni mji mwingine na sehemu nyingine. Kwa tulivyoenda kuiba, yule mwenzetu bwana, katika harakati hivi za kuescape kuondoka, kampa kichogo yule mtu ambaye alikuwa anamkimbiza huyo Muhindi, kwa akampiga bunduki ya bega.
Eh bwana.
Yani kampiga bunduki karibia ya bega, kwa hapo piga imekuja kuna nili huku pembeni. Kwa ndo hivyo. Kwa yani ilisikitisha sana yani. Sasa mimi mwenyewe pia muda mwingine yani nilikuwa kama vile yani naogopa ogopa yani, nika yani sina amani yani.
Umeingia woga.
Naweza nikaona sasa mimi mwenyewe mbona kama nitakufa muda wote. Lakini pia nikaona hapana, poa tu, hata nikifa mbona fresh tu, hamna shida yoyote.
Ushajitoa muhanga na Na wewe una baba, una mama na una akili pia.
Nishajitoa muhanga. Sina akili pia, kwa nikaona hata kama nikifa maisha haya mimi poa tu, ananijua nani? Hata kama sifa ikiwepo bwana mwizi sawa tu. Ananijua nani, ananifahamu nani? Mimi kwa niache tu, mimi ndo miundombinu yangu nilojiwekea, ndo hii mikakati yangu. Kwa ndo hivyo. Nakumbuka siku hiyo tukaenda tena kupiga tena tukio lingine. Tumeenda tumepiga tukio vizuri tu. Sasa katika harakati za kupiga tukio, wakati tunarudi tunaingia ndani, kumbe kuna gari ya polisi ilikuwa inatufuatilizia. Kwa mapolisi pale wakachora rada chapu tu, wakatanda nyumba. Katika harakati za kutanda tanda nyumba, japokuwa pia ndio kipindi nafanya sana starehe, yani ndo nimekutana na bange zenyewe na starehe, yani ndo na starehe starehe kweli kweli, yani starehe zenyewe.
Starehe gani bwana?
Yani ni starehe tu, wanawake, pombe, nini. Yani vitu yani pukurushani pukurushani, siera ipo ya ujangili nilofanya. Kwa ndo hivyo. Nilipomaliza pale katika pale sasa, katika harakati za kumaliza pale starehe starehe nini, sasa ndio hiyo siku tumepiga tukio, tunarudi nyumbani, kumbe mapolisi wanatufuatilizia sisi bila kujua, na gari ambayo private sio ya kipolisi. Kwa wakatanda ile nyumba yote, ambapo sisi sasa ndo tukopo tunagawana hela zetu, wameingia wao. Kwa walivyokuja kutanda ile nyumba yote, kwa sisi tukajikuta tumekamatwa, tupo chini ya ulinzi. Katika tupo chini ya ulinzi pale, nikaambiwa mimi pasipoti yako iko wapi? Nikamwambia mimi pasipoti yangu imepotea. Tena hiyo tayari ishakuwa kesi.